Niliwahi kusoma habari ya mwanamama mmoja hivi anaitwa Robbie Montgomery, na huyu ni mwanamama kutoka eneo la Mississippi kule nchini Marekani. Na tangu utoto wake huyu mama alikuwa na ndoto za kuwa mwimbaji mkubwa sana, na kwa sababu hiyo alianza kufanya bidii na akaanza kufanya mazoezi ya kuimba, kutafuta kunoa sauti yake, kutafuta ujuzi namna bora ya kuimba, mpaka ikafika siku akafanikiwa kupata fursa ya kuwa mwimbaji yule mwitikiaji au wanamuita back vocal katika timu ya mwimbaji mmoja maarufu sana ambaye anaitwa Joe Cocker. Na baadaye kwa sababu ya kipaji chake na uwezo wake akaja kupata nafasi kwa waimbaji wengine maarufu na manguli sana duniani kama vile Tina Turner na Stevie Wonder, mmoja wa waimbaji maarufu sana hapa duniani. Lakini maisha yana changamoto nyingi na yana vitu vingi vinaweza vikatokea na wakati mwingine ambavyo haujavitarajia. Basi baada ya muda aligundulika kwamba ana tatizo la mapafu, na tatizo hili lilimfanya ashindwe kuendelea na uimbaji kwa sababu aliambiwa hawezi kuendelea tena. Kama unavyojua sauti inahitaji mapafu yako yawe vizuri. Kwa akaambiwa kama akiendelea zaidi, maana yake atajihatarisha uhai wake na inaweza ikamsababisha asiwe na afya nzuri pia huko kadiri siku zinavyoendelea. Kwa hiyo baada ya kugundulika na hali, badala ya kukata tamaa, Robbie Montgomery akajiuliza swali ambalo la msingi sana. Akasema, sasa siwezi kutimiza ndoto yangu kama mwimbaji, ni kitu gani kingine ninachoweza kukifanya vizuri kwenye maisha yangu? Alipojiuliza swali hili, akapata jawabu kwamba ni kupika. Akagundua jambo ambalo linatokana na ukweli kwamba tangu alipokuwa mdogo, yeye alikuwa ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto 9 nyumbani kwao. Na kila wakati, unajua, unapokuwa mtoto mkubwa, alipokuwa nyumbani, wazazi wake walikuwa wanampa kazi za kuandaa chakula kwa ajili ya wadogo zake, na hii ikamsababisha awe na ujuzi, maarifa na ufahamu kuhusiana na mapishi mbalimbali, kwa sababu alitumia muda mwingi sana wa umri wake tangu akiwa mdogo, akiwa na wadogo zake, kusaidia kupika na kazi za nyumbani zinazohusiana na hizo. Sasa alipobadilisha mwelekeo na kuamua kuacha kuimba na akaamua kuanza kupika kibiashara, alianza kupata mafanikio makubwa sana ambayo hakuyatarajia. Hadi ikafika wakati akafanikiwa kuitwa kwenye program maalum ya television ya Oprah Winfrey Network. Kama unafahamu, Oprah anaangaliwa na watu wengi sana duniani. Kwa akafanikiwa kuitwa, na kuna mambo mengi kwenye maisha ambayo aliweza kuyafanikia baada ya hapo. Ingawa alikuwa na ndoto za kuwa mwimbaji, lakini alikuja kufanikiwa kama mtu ambaye anahusiana kwenye mapishi. Kuna mambo mengi kwenye maisha yanaweza kutokea na yanaweza kukatisha safari ya ndoto yako. Inawezekana ulikuwa na ndoto za kusoma, pengine uwe mpaka daktari, lakini bahati mbaya ulifeli shule. Inawezekana ulikuwa na ndoto za kuja kufanya kazi kwenye kampuni fulani za kimataifa, lakini bahati mbaya fursa haikupatikana. Badala ya kukaa pembeni na kuanza kulalamika na kunung'unika eti kwa sababu ulikuwa unatamani kuwa mchezaji wa mpira wa miguu na matokeo yake hukufanikiwa kwa sababu mbalimbali, jaribu kujiuliza ni kitu gani kingine unaweza kufanya kwa sasa. Kwa sababu unachotaka kuelewa ni kwamba hakuna wakati wote Mungu atakuacha bila kitu unachoweza kufanya. So usikubali chochote kinachotokea kwenye maisha yako kikufanye uone kwamba hauwezi kufanya kitu chochote cha maana. Unaweza kuamua kuandika historia yako kwa upya. You can rewrite your own story. Unaweza kabisa, kama Robbie Montgomery, na leo wewe pia unaweza kufanya hivyo. Unapoanza siku yako, unapoendelea kutafakari kuhusu mwaka huu na mafanikio yako, usikubali kile ambacho kilitokea huko nyuma kikuzuie kuchukua hatua mpya kwenye maisha yako. Hata kama mlango uliokuwa unatarajia umefungwa, tafuta namna nyingine. Hata kama mahusiano mengine yalikufa, tafuta njia nyingine. Maisha yako hayawezi kusimama kwa sababu ulifeli huko nyuma. You can rewrite your own story. Unaweza ukaandika historia yako kwa upya. See you at the top.